Nilianzisha Zanzibar Maisha Bora Foundation nikiwa na lengo la kuleta maisha bora kama alivyosema kwa Wazanzibari wote, lakini hususan kupitia makundi ya kina mama, vijana na watoto. Unapomwezesha mwanamke ndipo unapoweza kuiwezesha jamii nzima. Hilo linajulikana kusema kweli sasa hivi ulimwengu mzima, na mimi nilikuwa ninalifahamu hilo, lakini kama mwanamke, kama mama, niliguswa sana, niliguse hilo kundi kwa sababu hilo kundi linanihusu na nimelivaa. Mimi mama, mimi mke, mimi ni dada, mimi ni mtoto wa kike nilikotoka. Kwa hiyo nadhani niliko katika nafasi nzuri sana ya kuweza kulisaidia ili kundi la wanawake kwa sababu nimevaa viatu vyao. Maeneo yetu hasa tuliyojikita kuyafanyia kazi, moja ilikuwa ni kumwezesha mkulima wa mwani, seaweed farmers, kuwawezesha ili kuongeza kipato chao, kuongeza weledi wao, ili kwa kweli wapate tija kwa kile kilimo chao wanachokifanya. Na tusisahau vile vile hapo nilikuwa naunga mkono Blue Economy. Nimeangalia sera yetu ya uchumi wa blue, nikaona ni eneo ambalo wanawake wamejikita sana, na asilimia 90, zaidi ya 90 ya wakulima wa mwani Zanzibar ni wanawake.
Mama Mariam, pamoja na kwamba tuko mbali, lakini kwa kupitia vyombo vya habari tunaona dira ya maendeleo kupitia taasisi ya Zanzibar Maisha Bora. Juhudi zako kwa uwezo wa Allah umewainua kina mama wengi kiuchumi. Uchumi wa wanawake wakulima wa mwani umepanda kutokana na kupanda kwa bei ya mwani. Vijana wengi wamepata ajira. Umewezesha vijana kupata elimu kwenye masuala ya unyanyasaji na jinsia na kujua jinsi gani waweze kujilinda. Tunamwomba Allah azidi kukupa moyo, uzidi kuendeleza juhudi zako kuinua maisha ya kina mama, vijana na watoto. Tunakutakieni nyote makazi mema kwa kipindi chote mtakapokuwa hapa Qatar.